Diamond anamwogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamwogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bana, unafahamu tuko sehemu mzima ambapo tukio la Waukae Festival ambalo limeandaliwa na Mheshimiwa Babu Tale linaendelea, na tuko hapa na tunamwona Mheshimiwa Babu Tale mbunge. Tuko na mheshimiwa hapa anajaribu kuongea na raia wake hapa. Tumefika eneo la husika. Kiongozi, shikamoo.
Poa kabisa.
Salama, habari?
Alhamdulillah, nipe ripoti.
Ah, safi tu.
Karibuni, karibuni Kiloka.
Unaona, asante, umefika mapema kabisa hapa.
Na kikao cha chama kidogo naongea na viongozi wangu wa chama. Alafu leo tuko hapa na pia leo tunachanja. Mimi nitachanja leo hapa. Na kuna baadhi ya wananchi wangu ambao watakaokuwa tayari kupata chanjo ya corona, tutachanja wote leo hapa.
Okay, vipi mwitikio wa raia wako huku kuhusiana na swala zima la kuchanja?
Kila mtu yuko tayari. Unajua sisi watu ambao tunaoishi vijijini tunajiamini kwamba hatuna maradhi mengine madogo madogo. Kwa hiyo tukiwa tunachanjwa kwa ajili ya COVID, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea chanjo mpaka sisi kijijini. Leo hii tutakuwa tunachanjwa hapa kwa ajili ya watu ambao kuhofia kujikinga kwa ajili ya corona, ili na sisi kesho na kesho kutwa tuwe huru.
Okay, kupitia Waukae Festival kutakuwa na uhamasishaji pia watu kujikinga na corona pamoja na kuchanja, si ndio?
Naam kabisa.
Kwa nini umeamua kutumia Waukae Festival kuhamasisha hili jambo?
Hii sisi Waluguru tunasema leo tolomulagu mwaka. Yaani Waluguru wenzangu hawajawahi kuona wasanii kibao, si ndio? Kwa hiyo leo wanalimbua mwaka, wanamuona Diamond bure, sijui nani bure, tolomulagu mwaka. Tumekuja kufurahia. Kwa hiyo ndio maana tumeleta nyumbani, ukai maana yake nyumbani kwetu, sio? Kwa hiyo kwa kuwepo hapa kunaleta maana kwetu sisi kwamba pita mama, pita, njoo njoo. Shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Salama kabisa.
Kwema.
Uko poa?
Msijambo.
Mzima?
Nikuona sima nakuonaje mzee?
Unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Haya.
Kaja asubuhi mjomba.
Safi kabisa.
Asante sana na mjomba.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Okay, umekuwa ukijitoa kwenye jamii na hii ni burudani kabisa, unarudisha fadhila kwa jamii. Ni kitu gani ambacho kinakuhamasisha zaidi kufanya hiki kitu?
Mimi ni mtu wa watu yani. Mimi naishi kwa ajili ya watu. Nafanya kazi kwa ajili ya watu. Yaani, shikamoo. Furaha yangu ni kwamba hawa ambao mimi nawasimamia wafurahi. Kama mimi nasimamia muziki lazima waone wanamuziki. Kama nasimamia barabara lazima waone barabara. Ninapozungumza na wewe sasa hivi, Mheshimiwa Rais ametupatia kilomita 15 kutoka Bigwa mpaka Madamu, na barabara imeshapitishwa na mwekezaji sasa hivi nadhani ameshapatikana. Mwenyezi Mungu akisimamia, kuanzia mwezi wa 10 tunaanza kuona lami kwenye barabara yetu ya Bigwa Kisaki. Nipate nini?
Okay, wasanii ni wengi sana, pia Diamond Platnumz yupo, na ukiangalia kutoka Dar es Salaam hadi hapa kuna umbali kidogo. Diamond ni msanii mkubwa, ukiachana wewe ni meneja wake, hakuna ugumu wote ambao ulimshawishi Diamond mpaka kufika huko akakubali?
Diamond anarudi nyumbani, kwa nini aone ugumu? Niliwaambia watoke saa 2, Diamond akasema bosi, natoka Dar es Salaam saa 10 kwa sababu nataka niwahi kufika Morogoro. Lakini sasa kuna ratiba ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Albert Msando, wanatakiwa waende wakatembelee kwenye lile soko la Chief Kingalu pale Morogoro mjini, na pia wakaone utaratibu mpya ambao Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewapelekea wakazi wa Morogoro mjini kwa ajili ya yale mabanda na nini. Kwa hiyo inabidi wakifika watakuwa Dizzim FM. Kwa tutakuwa live Dizzim FM kuanzia saa 5. Wakitoka Dizzim FM wanaelekea kwenye soko la Kingalu kukagua lile soko, na kuna mabanda ambayo kuna idea mpya ambayo amekuja nayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Baada ya hapo wanakuja hapa saa 7 kamili watu wanaanza kupanda kuperform. Na
Ukiachana na hili tamasha, ni kitu gani ambacho unawaandalia raia wako, wananchi wako huko kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, ukiachana na burudani?
Ukitoa kwenye burudani, kikubwa leo nimeleta burudani na michezo, si ndio? Lakini pia nimeleta wataalamu wa kilimo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wangu direct na indirect.
Naposema direct kwa sababu nimeleta wataalamu wa kilimo kwa ajili ya kuwapa elimu na kuwawezesha kwenye mazingira wakopeshwe pesa ili waweze wajikwamue taratibu taratibu. Watu wanatudharau sana sisi ambao tunaotoka vijijini kwa kiasi kikubwa, lakini leo hii wanasema maneno mengi kuleta fitna. Mimi sitaki kuongoza hapa miaka 5, mimi nataka niongoze 20 hapa. Dhamira yangu ya kuanza miaka 20 ni kufurahisha watu ambao naishi nao huko nyumbani. Mimi nikikwambia kutoka pale kwa Yaya Monde, nilikuwa naishi pale kwa Yaya Monde kwa bibi yangu Biti Juma, na beba nani kalai langu la vitumbua, kama gulio liko hapa nitauza pale chini ya mwembe au naenda kuuza Soweto. Mimi najua maisha ya hapa. Picha yangu ya mwisho na marehemu mke wangu tulipiga pale kwenye kibao cha Kiroka. Nitakuonesha, utaiona baadaye. Kwa hiyo hapa ni home. Mimi nimekuwa Kiroka tangu mtoto. Darasa la kwanza nimesoma hapa shule ya msingi Kiroka. Kwa sababu ni Mziwanda, mtoto wa mwisho, marehemu babangu akanambia mlete huko mjini. Lakini mimi darasa la kwanza naanza primary, nimeanza hapa Kiroka. Kwa hapa niko nyumbani. Kwa najua shida za wanangu wa nyumbani. Kwa lazima twende tupambane nazo tukamue. Leo hii kuna wajasiriamali leo wanauza. Anko hapa anauza machungwa hapa. Watauza machungwa. Yule mama nilikopo naye jana pale, leo anauza pale ubwabwa na utauzika sana ubwabwa. Kuna mama yuko kule juu kule anauza chips sijui nini. Hivi vitu havitokeagi mara kwa mara. Kwa leo hii cloud inayokuja wana wanafanya biashara. Vijana wangu wa bodaboda juzi niliwekea mafuta ili waanze kama msingi wao watembee tembee na abiria. Watu watatoka Morogoro mjini, watu watatoka nani Mikese, watu watatoka Ngerengere, watu watatoka Mkuyuni wanakuja hapa. Kuna nini bro?
Okay, shukrani sana.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Bwana, hebu niimbie ile ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie.
Unajua mimi kwenye mambo haya.
Kumbushane kidogo enzi zile.
Mwanangu.
Kamwambie.
Nenda kamwambie. Aha. Mwanangu.
Hiyo hiyo.
Tukaushia.
Penya au sio?
Basi kawaida mwanangu ameshaisikia.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Saleh.
Yeah.
Bwana, maeneo gani haya?
Yeah, haya maeneo ya Mwembe Yanga. Yeah.
Ndio maeneo ya kujidai au sio?
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Waifu akikukorofisha nyumbani unakuja kwenye upepo hivi unatulia.
Natulia hapa, relax kidogo, napoteza poteza muda, alafu nachomoka zangu Swahilini.
Fika kule nyumbani hasira zote zimeisha.
Kama kawaida. Bwana poa.